Alifanya kikao na viongozi wa Kenya wanaoishi na ulemavu ugani Nyayo jijini Nairobi. Mgombea mwenza wa Odinga Martha Karua wakati huo huo aliendeleza kampeni za Azimio katika kaunti ya Laikipia ambapo aliandamana na viongozi wengine wa mrengo huo ikiwemo waziri wa kilimo Peter Munya.
Disability is not inability.
Mchana kutwa Jumanne, mgombea wa urais kwa tiketi ya Azimio One Kenya Raila Odinga alihudhuria kikao cha majadiliano na Wakenya wanaoishi na ulemavu ugani Nyayo, Nairobi, ambapo aliahidi kuyapa kipaumbele maslahi ya walemavu iwapo atabeba ushindi wa urais baada ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti.
I will invest in public awareness and creation of a tolerant society that respects people with disabilities. As president, I will instigate reforms that will ensure anti-discrimination protections and obligations to provide reasonable accommodations, access, employment and social supports.
Baadhi ya viongozi wa walemavu walitoa malalamishi na mahitaji kuhusu wanachotegemea kutoka kwa serikali ijayo.
Sisi people with disability in Hawking tunapata challenges mingi sana. Challenge ya kwanza ni kwa harassment ya City Council. Na hiyo tunajua baba, kama tuko na wewe we are safe. Kama tuko na wewe we are safe. Hiyo tunajua na hakikisha wakazi wenzetu tupige kura kwa baba ndio tupate hiyo safeness.
Lakini kwenu nyinyi walemavu tunafurahia baba. Hatupendi baba kwa sababu ni Raila tu. Baba ametupigania Kenya hii, na baba anapenda walemavu kwa sababu wakati mtoto yake alipata shinda kama ile tuko naye, baba ndiye anajua walemavu ni akina nani.
Haya yanajiri wakati mgombea mwenza wake Odinga Martha Karua akipeleka kampeni za Azimio katika kaunti ya Laikipia ambapo aliwarai wakazi warushe uzito wao nyuma ya azma ya kisiasa ya Raila Odinga.
Kiona wachache watu naweza simama nao kulinda mali yenu, nikapata kiongozi wa Azimio, mtu ambaye amepigania haki za Wakenya kwa uhai wake wote. Hata tukimnyima kura akose kuwa rais, anaamuka anaendelea na kazi. Miaka yake yote amekupigania na wewe unajua hiyo.
Waris Kimathi, Look Up TV.
Mbunge wa Kimilili Didmus